Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, ni maandalizi kuelekea siku ya kilele cha Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Leo nimefanyika bonanza hapa katika uwanja wa Mwembe Yanga hapo, eh? Hongera sana, nimekuona namna gani ambavyo umeonyesha furaha yako ya kuitumikia Simba pale katika timu yako. Inaitwaje?
Naitwa Mohamed Salah.
Mohamed Salah.
Yeah.
Huyu sio Mohamed Salah wa Liverpool kweli huyu?
Sio mimi mwingine.
Wewe mwingine, Mohamed Salah wapi?
Ya Mbagala.
Mbagala. Sasa nimeona shangwe kubwa sana hapa la mashabiki wa Simba wakishangilia Ayubu Lakred, Ayubu Lakred. Ulijisikiaje kwanza kusikia unaitwa hivi na pengine ulitegemea hiko?
Wananipa hamasa tu wanavyonishangilia. Ayubu ni kipa mzuri sana. Kwa hiyo ni vizuri nifananishwe naye.
Pengine ni sababu ambayo imekufanya na wewe leo utamani kucheza nafasi ya golikipa.
Mimi nacheza goalkeeper toka nilipokuwa mdogo.
Kwa hiyo ulikuwa unaendeleza tu muendelezo wako wa kipaji.
Ndio kuna watu wameniita nije nikadake, kwa hiyo nimekuja nimedaka.
Umeonaje lakini?
Bonanza ni nzuri sana, matawi wanaungana, kwa hiyo wanapata ile ushirikiano.
Wewe ni Simba.
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba kabisa.
Simba damu.
Simba damu damu.
Kila mechi Simba walipocheza Dar es Salaam nipo uwanjani.
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, Azam Complex, kote naenda.
Na tarehe 3 utakuwepo.
Lazima nikosaje sasa?
Mchezaji gani ambaye una shauku naye kubwa zaidi ya kumuona hiyo tarehe 3?
Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua.
Ndio.
Kwa nini Jean Charles Ahoua?
Kwa sababu ni MVP wa Ivory Coast. Na ma MVP wote wanakuja hapa Ivory Coast, wanakuja kama wachezaji bora hapa kama Aziz Ki, Pacome, wote walikuwa ma MVP kule Ivory Coast.
Kwa hiyo unamuona kabisa Jean msimu ujao ataibeba nembo ya Simba vilivyo vyema kabisa.
Ndio naamini hivyo kwa sababu walikuwa MVP.
Mchezaji mwingine?
Yupo Joshua Mutale, pia Okejepha, pia Yusuf Kagoma ni namba 6 mzuri.
Kiujumla naona unazungumzia wachezaji wapya wote, ingizo jipya la usajili wa Simba. Pengine labda usajili umekupa hamasa gani zaidi wewe kama shabiki wa Simba kuelekea michuano ambayo mnaenda kushiriki msimu ujao?
Wachezaji walisajiliwa sasa hivi ni wachezaji wenye umri mdogo. Kwa hiyo wana njaa kufanikiwa. Kwa hiyo lazima wacheze vizuri, wajitolee ile wabebe makombe. Kwa hiyo ndio maana naamini tunaweza kufanya vizuri msimu huu.
Wanasema wana Simba mmemisi kunyanyua makwapa, yani kushangilia makombe. Pengine labda unaona kombe litarudi Msimbazi msimu ujao?
Ndio tumemiss sana kubeba makombe. Na naamini tunaweza kubeba makombe msimu huu. Ndio.
Tarehe 8 mnakutana na mpinzani wenu wa nyumbani hapa Yanga katika michuano ya Ngao ya Jamii. Unamwambiaje? Umesema una kikosi kizuri na yeye anasema ana kikosi kizuri vile vile anajiandaa. Unamwambiaje?
Timu zote mbili ni wana kikosi nzuri. Kwa hiyo ushindani itakuwa ni mkubwa kwenye mechi, maana hii ni dabi, huwezi kutabiri inatoka nini pale. Hii ni dabi.
Na usisahau nikwambie bwana, nikwambie mwana Simba alialia,
Mchezaji gani? Ndio.
Ndio.
Muona.
tuko naye miaka yote. Mwana Simba alialia, lakini leo yuko kwenye tawi la nguvu ya Simba.
Ndio.
Yaani mimi baada ya kumuona anacheza pale Ramadhani Cup nikasema huyu lazima acheze nguvu ya Simba.
Kumbe alikuwepo Ramadhani Cup.
Ayubu Lakred huyu hapa huyu.
Ndio nilikuwa Ramadhan Cup.
Kopi yake ndo hii.
Ayub.
Anazinyaka sana. Hapo ukumuona?
Nimeona.
Sasa tunaingia tena umwangalie vizuri anayoyafanya.
Mimi ni kipa.
Kwanza anajua kuvaa jezi za goalkeeper, anajua kuvaa.
Imemkaa.
Na nini?
Kaa vizuri.
Yeye mwenyewe mtu wa mipamba huyo. Ana kampuni yake ya kuuzauza mipamba.
Kumbe.
Wewe unadhania nani huyu lofa? Sio lofa huyu.
Haonekani.
Sio lofa huyu. Huyu hatari, ana kampuni yake.
Ndio.
Hajakwambia, hujamwambia kama mnauza pamba.
Si mwambie hapa
Wanauza mitumba mitumba nini nini. Unavaa unapendeza kama wewe unaweza kwenda pale ukapata vibodibodishi.
Au sio?
Nguo zangu zipo kama mimi.
Sema vya njano au?
Kama mimi.
Zipo, haina zote.
Kama vya njano.
Nije lini sasa?
Po, siku yoyote tu karibu.
Siku yoyote wewe nione mie tu. Ala, sasa kila safari ina mkubwa, wewe unataka uende mwenyewe? Golikipa wangu huyu. Haya, endelea naye, anakuonyesha na vitu vya nyumbani, angalia.
Namsikiliza CEO. Sawa. Nilikuwa nimeishia kukuuliza kuhusiana na michuano ya Ngao ya Jamii.
Ndio.
Mchezaji gani ambaye pengine labda unahisi unamhofia hofia kidogo katika kikosi cha majirani zako Young Africa?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Kwa nini Aziz Ki?
Mchezaji bora. Si MVP wa NBC Premier League.
Ndio.
Ni mchezaji bora.
Bado bwana hajawa MVP kwa sababu hajatangazwa rasmi.
Hamna mchezaji bora zaidi yake.
Hakuna. Kwa hiyo
Labda Faisal Salum, lakini yupo Azam.
ndio hiyo ambayo wanalinganisha tuzo ya MVP pengine aichukue Faisal ama Aziz Ki. Wewe ushamgaia Aziz Ki tayari.
Amna wachezaji wote, mimi ningekuwa mwamuzi ningewapa wote.
Wote. Sawa, salamu moja kwa wanasimba, lakini kwa wachezaji wenu ambao matumaini yenu sasa yapo kwao ili waweze kuwabeba msimu ujao.
Mimi nawaomba wajitolea, wafate maelekezo ya mwalimu na wawe na nidhamu.
Wawe na nidhamu.
Ili tuweze kufanya vizuri kwenye msimu.
Ndio.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.